Mpaka Thesalonike wa pili ndio ukuta wa upande huu mmoja. Jumla ni vitabu 9. Na vitabu 9 hivi vyote Paulo ameandika na kuliandikia kanisa, lakini ujumbe wake mkubwa ni wokovu. Soma vitabu vyote kuanzia Warumi mpaka Thesalonike wa pili ni wokovu, kuokoka, kusamehewa dhambi, kupatanishwa na Mungu. Vitabu 9. Vitabu 9 vinasisitiza, vinapiga mbiu, vinapiga wito kuokoka, kusamehewa dhambi, kutubu, kumrejea Yesu, kupatanishwa na Mungu kupitia Yesu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Okoka. Vitabu 9 kuanzia Warumi mpaka Wathesalonike wa pili. Ukuta wa huku tena wa nyumba yetu ya Agano Jipya kuanzia kitabu kile cha Waebrania hadi kitabu kile cha Ufunuo cha mwisho kabisa. Vitabu na vyenyewe viko 9. Viko 9. Ukuta umebalance wa huku na wa huku, urefu sawa, 9. Hii inaongelea kukua kiroho. Kukua kiroho. Kisha okoka lazima ukue kiroho. Lazima huombwi. If you want to survive in this crooked earth and the crooked world system, after you have been born again, growth is inevitable. Vitabu 9 kuanzia Waebrania mpaka Ufunuo wa Yohana vinashughulikia spiritual growth, kukua kiroho. After you have been born again, baada ya kuwa umeokoka, huombwi kukua, ni lazima. Na ukijifanya mjanja unafyekwa, ulimwengu utakutoesha. Hiyo sio taarifa nzuri sana, lakini inabidi tuiseme tu. Haipendezi sana hiyo, sababu sio nzuri, lakini inabidi tuiseme, tuifundishe kwamba ukiokoka ukasema haleluya, ukajua tayari umemaliza, umefika, umechelewa sana. Ukiokoka lazima uchangamke, ukue kiroho. Patikana tukuandae, tukufundishe ukue kiroho. Vinginevyo maisha yako ya kiroho duniani hapa yatakuwa ya kichekesho. Utakuwa very weak, utakuwa mnyonge tu, watakuonea tu, watakutesa tu, mwisho watakutoa. Nguvu za rohoni, lazima nguvu za, ukishaokoka lazima upate nguvu za rohoni, ni lazima. Kama kweli mpango wako ni kwamba uende uishi salama, usimtende Mungu dhambi hapa duniani na uingie mbinguni, kama kweli ndio lengo lako hilo, kukua kiroho sio mjadala. Sio jambo la kujadili. Msisitizo wa mtu kuokoka ni sawasawa kabisa na msisitizo wa huyo mtu aliyeokoka kukua. Bajeti unayopanga ili mtu aokoke, lazima bajeti iwepo sawasawa kabisa ya kumsaidia akue. Muda uliotumia huku ukamfuatilia mpaka akaokoka, toa muda wako vile vile kwa bidii ile ile ili akue. Maneno mengi uliompa mpaka akaokoka, mpe maneno mengi mpaka akue. Hiki hakifanyiki sasa hivi kwenye ulimwengu wa Kipentekoste, hakipo. Mikutano mingi sana, bajeti kubwa, waimbaji wengi, mhubiri mwenye suti na tai na handkerchief nyekundu. Akishahubiri akiokoka mtu haonekani anayelea waliookoka. That's the problem. Watu sio wabishi kuokoka. Watu wako tayari. Wewe weka hata sasa hivi tuondoke hapa sasa hivi, twendeni nane nane sokoni pale, alafu tuimbe pambio, mishiri apige gospel pale, wataokoka watu 10 leo leo. Watu wapo wanamtafuta Bwana. Wakishaokoka wakija Ni wageni kwenye wokovu, hawajawahi kujua nini kinaendelea, hawajui kuomba, hawajui neno, hawajui wafanyeje. Yaani ulimwengu, mitaa ya wokovu kwao wageni, yani wageni. Sisi ndio wa kuwaonesha. Tendo la kuwaonesha mitaa kwenye wokovu ndio kuwafanya wakue. Sasa wanakuja ndani yetu huku, wanakuja hawajui hata wafanye nini, hamna anayewaambia, kwaya kibao, nyimbo kibao, hamna chochote, wanakaa tu. Majaribu yakija, vup, kaondolewa. Dhambi ikija, sha, imemlaza chini. Akitestiwa tu, tap, kapotea. The New Testament House, nyumba ya Agano Jipya. Tupaue, karibuni tupaue sasa. Ili paa nimeweka liwe moja hivi makusudi kwa sababu ya maelezo yake. Ili paa, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito na Philemon. Vitabu vinne. Vitabu vinne. Timotheo, paa lote hili, makenchi yake yale mafisha bodi, mabati, au kama umeweka manyasi ukiamua kupaua kwa majani haya, lakini paa lile, hilo paa lote na yaliyomo kwenye paa yote ni vitabu vinne. Sasa Mathayo, Marko, Luka, Yohana ni msingi. Alafu lile zege la kumiminwa hapa kushika msingi kwa pamoja, ile slabu ile ni kitabu kimoja cha Matendo ya Mitume. Lakini kuna vitabu 9 ambavyo vinaleta wito watu waokoke. Lakini kuna ukuta mwingine vitabu 9 kwa idadi ile ile 9 vinasihi waliookoka wakue kiroho ili wawe salama hapa duniani. Lakini vitabu hivi je, hivi vitabu vingine vinne huku vinashughulikia uongozi, uchungaji. Hapa ndio mashepherd sasa. Hapa vitabu vyote vinashughulikia viongozi, na viongozi wamekaa kwenye paa. Hii ni ajabu sana. Viongozi wako pale juu kwenye paa ili kuweka covering kwa kondoo wa Bwana, ili kuweka uvuli, kuwafunika kwa mabawa wawe salama, kuwafunika kondoo wa Bwana. Paa. Mvua ikinyesha uko salama, jua likipiga uko salama. Kondoo wa Bwana ndani ya nyumba wawe salama. Viongozi. Na ndio maana kiongozi akiyumba akaenda afati Biblia, maana yake paa limetoboka. Waliomo humo watakoma. Kiongozi akiacha njia ya Bwana akaanza kutumikia madhabahu nyingine, paa linatoboka hilo. Maana yake hafai, haendi sawa sawa na inavyotakiwa. Matokeo yake kondoo wanaanza kushangaa, hawana amani, wanapigwa, wanakufa, wanakuwa kondoo na au mbuzi wa kafara hivyo, kwa sababu paa limetoboka. Kiongozi. Na ndio maana wengine humu bila kujua wanaanza kuona hali sio, hawajui ni nini, hata bila kuaga, sha anaondoka, kwa sababu mvua ikinyesha ya kwake. Mbona niko ndani ya nyumba, nanyeshawaje tena? Jua likipiga lake. Hii jua vipi wakati niko ndani ya nyumba? Atafute nyumba nyingine huyu. Sasa safari yetu tulikuwa tunashughulikia, tulianza kwenye msingi. Mathayo tukaizungumzia, Marko, Luka na Yohana. Nitakuja kuzungumzia Luka na Yohana kusisitiza mbeleni.
Lakini sasa niko kitabu cha Matendo ya Mitume. Tupo kwenye lile zege lililomiminwa ili kushika msingi pamoja. Ndio sasa tuko hapa. Tunaendelea kwenda tu. Nilikuwa nakuonesha hii picha uone safari yetu ikoje, kwamba tunashughulikia nini. Tunashughulikia nyumba ya Agano Jipya, the New Testament House. Kitabu kwa kitabu tuone kwa nini kiko pale kilipo. Kwa nini kitabu kipo hapo kilipo? Kwa nini? Nini maana yake? Tupo Matendo ya Mitume. Baada ya kuwa nimetoa utangulizi huo na kuwakumbusha yale ambayo tushajifunza kule nyuma, hii ni kumbukumbu tu tulishazungumzia. Sasa tusonge mbele na kitabu chetu cha Matendo ya Mitume. Tulisema kwamba Matendo ya Mitume ni kitabu cha ajabu sana. Ni kitabu ambacho kinaonesha ramani halisi ya safari ya imani. Ramani ya safari ya imani. Kama ningeamua kutumia namna nyingine ya kukumbusha, labda ningesema hivi: Yesu akazaliwa, wakaona nyota ya mashariki, akazaliwa, akaishi miaka 33, alafu siku ikafika akasulubishwa msalabani. Aliposulubishwa Yesu akamwaga damu yake msalabani. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani tukaingia Agano Jipya. Lakini Yesu alizaliwa wakati Agano la Kale linaendelea. Alizaliwa ndani ya Agano la Kale, mwishoni mwishoni. Yesu alizaliwa wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo kuanzia hapa alipozaliwa Yesu mpaka anasulubishwa na siku chache hapa, siku ya msalaba, akazikwa siku ya tatu, kafufuka, akakaa siku zake tangu amefufuka siku zake 40, alafu akaondoka. Siku 10 baadaye ikawa siku ya 50 tangu ile, alafu Roho Mtakatifu akaja. Kwa hiyo ni siku tangu amesulubishwa mpaka anapaa kwenda mbinguni ni siku chache tu. Kwa hiyo nikasema kadogo tu hapa ni siku tu, tunaongelea siku. Hapa ni miaka hapa. Vivi siku tu tangu amesulubiwa, ile kuzikwa siku tatu, ya tatu akafufuka. Alafu chukua siku zingine 40 mbele tangu amefufuka, siku 40 mbele tangu amefufuka akapaa. Alafu siku ya 50 tangu amefufuka, kwa maana ya siku 10 tu baada ya yeye kupaa, Roho Mtakatifu akaja. Ni siku tu. Kwa hiyo alipokuja Roho Mtakatifu ile sharp ndiye akaja kulizindua kanisa. Na nikasema nikaposha kadogo sana tangu asulubiwe hapa, ni visiku tu. Ni visiku tu. Kanisa likawa tayari. Lakini kwa hiyo ina maana kumbe Mathayo, Marko, Luka na Yohana viko upande wa kushoto wa msalaba. Vinaongelea kuanzia kuzaliwa kwake, maisha yake, mateso, kila kitu hadi kusulubiwa, na pale mwishoni ikaongelea kidogo na kufufuka kwake. Lakini mambo mengi Mathayo, Marko, Luka, Yohana vinaongelea maandalizi ya Agano Jipya, lakini wakati wa Agano la Kale. Mathayo, Marko, Luka, Yohana inazungumzia, inahusu Yesu, maisha yake na huduma yake, hata kabla hajamwaga damu msalabani, ili kwa damu hiyo tuingie Agano Jipya. Kwa hiyo ni vitabu vya Agano Jipya vinavyozungumzia maandalizi ya Agano Jipya. Hii ni muhimu sana. Ni vitabu vya Agano Jipya ila vinazungumzia mtu mmoja aliyewahi kutokea akazaliwa wakati wa Agano la Kale, akaishi chini ya sheria za Agano la Kale, chini ya taratibu za Agano la Kale, na aliathiriwa pia, kwa maana kwamba aliziona na kuzungumza na wakuu wa dini zilizokuwepo wakati wa Agano la Kale. Na yeye ndiye aliyekuja akatokea kwenye Agano la Kale ili atukomboe sisi tuliokuwa kwenye sheria za Agano la Kale, atupeleke kwenye Agano Jipya. Wagalatia 4:4. Galatia 4:4. Naomba mtu mmoja atusaidie kusoma hapa.
Galatia 4:4.
Galatia 4:4.
Ndio.
Neno linasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi, mstari wa 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ndio. Yesu amezaliwa chini ya sheria ili atukomboe wanadamu tuliokuwa chini ya sheria. Alizaliwa kabisa kwenye mfumo wa sheria, maisha ya sheria, taratibu za sheria, sheria, mfumo, kanuni, taratibu za sheria za Musa, Mosaic law. Alizaliwa, he was born under Mosaic law. Na ndio maana siku ya 8 ilibidi atahiriwe sawa sawa na sheria. Alipozaliwa tu siku ya 8 akapashwa tohara sawa sawa na sheria ilivyotaka kwa watoto wa kiume na kadhalika. Kwa hiyo ninachokisema hapa ni kwamba Mathayo, Marko, Luka, Yohana ni mambo ya msingi ya maandalizi ili kwamba sasa jamii ya waaminio ijengwe. Kwa hiyo baada ya Yesu kuwa amemaliza kwenye kilele cha maandalizi ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana, kilele chake Yesu akawa amemaliza, akaondoka, alafu kanisa likaanza. Kwa hiyo upande wa kulia wa msalaba ni kanisa. Immediately after the cross, church. Church begin. Mara tu baada ya msalaba huu wa Yesu, kanisa kwa mara ya kwanza kihistoria ulimwenguni kote likaanza. Na ndio maana sasa tafsiri yake ni hii hapa. Baada tu ya msalaba, pap, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa sababu Matendo ya Mitume inaongelea kanisa. Mwanzo wa kanisa, kukua kwa kanisa, kutiwa nguvu kwa kanisa, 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 kanisa. Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo nyumba ya Agano Jipya. Nyumba ya Agano Jipya inaanza na msingi, vitabu vinne: Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Msingi unashikamanishwa pamoja kwa kujaza kifusi na kumimina zege, ile slab ile ambayo ni kitabu kimoja tu cha Matendo ya Mitume. Ukuta mmoja wa nyumba yetu ya Agano Jipya ina vitabu 9 kuanzia Warumi hadi Wathesalonike wa pili. Na vitabu 9 vyote vinaongelea wokovu. Vinatoa wito watu waokoke, wasiwe wa dini, kuokoka. Alafu ukuta mwingine wa nyumba yetu ya Agano Jipya kuanzia Waebrania mpaka Ufunuo, vitabu 9. Vyote ujumbe wake unafanana. Vinashughulikia aliyeokoka akue kiroho. Lakini tukapaua nyumba yetu kwa paa la vitabu vinne: Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito na Filemon, vitabu vinne vinavyoshughulikia viongozi. Kwa hiyo viongozi wa kiroho, ukitaka ujue sifa, tabia, namna, wito na nini, vitabu hivi vinamwelekeza, vinawafunza viongozi. Vitabu hivi vinazungumza na viongozi. Vitabu hivi vinawashape viongozi wa kiroho. Vitabu hivi vimebeba tabia, maadili na thamani ya viongozi wa kiroho. Vitabu hivi vyote vinne. Na ndio viongozi ni paa, ili kuweka kivuli au covering, ili kondoo wa Bwana wawe salama. Wawe salama. Ndio maana kiongozi akipinda, kondoo lazima aumie huko. Kiongozi akimwacha Bwana, msukosuko ndani ya nyumba. Nyumba ya Agano Jipya na kadhalika. Sasa kwa hiyo vitabu vinne vya Injili, ukija kwenye Matendo ya Mitume inaonyesha sasa Injili ya Yesu inaanza safari. Matendo ya Mitume, kwenye Matendo ya Mitume tunaona hizi Injili ya Yesu hii ya kwenye Mathayo, Marko, Luka, Yohana, huku ni maandalizi. Kwenye Matendo ya Mitume inaanza safari. Injili ya Yesu inaanza safari kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, kwenda kwa mwingine, kwenda kwa mtu, mtu baada ya mtu. Injili inapokelewa, watu wanaokoka, hiyo injili inaenda. Kwa hiyo Matendo ya Mitume inaonesha safari ya injili ya Yesu Tangu imeanza, tangu imeingia kwenye mguu. Hawa waliokuwa wamepokea habari njema za Yesu, mitume 12, wakaambiwa tulieni kwanza Yerusalemu, msiondoke mpaka mwezeshwe, mpate nguvu. Hii kazi inahitaji nguvu ya kiroho, haihitaji dona. Wakatulia, Roho Mtakatifu amekuja tayari, wakatiwa nguvu. Kila wakienda hivi, ule moto walionao wanaambukiza mtu mwingine, naye anashika moto wa Injili, na yeye yule anaandaliwa, na yeye mwingine anashikishwa mwingine moto. Kwa hiyo Matendo ya Mitume inaonyesha safari yenye misisimko sana, safari njema Injili ilivyosafiri, habari njema ya wokovu ilivyosafiri kutoka mtu hadi mtu, kutoka familia moja hadi familia nyingine, kutoka mtaa hadi mtaa mwingine, kutoka wilaya na nyingine, kutoka nchi hadi kuvuka mipaka na kwenda nchi nyingine, kutoka mabara hadi mabara mengine. Safari ilianzia Yerusalemu. Safari ilianzia Yerusalemu, lakini baadaye ikapiga hatua. Focal point ya injili ya Yesu, pale ambapo injili ilikuwepo Yerusalemu, sasa ikawa ndio kitovu cha injili. Baada ya muda ukatokea mateso, wakatawanyika wapendwa, na kila aliyotawanyika aliondoka na moto wa injili akaenda kuushikisha wengine kule alikokimbilia. Lakini baadaye Antiokia ikawa ndio mji ambao ndio kitovu cha injili, sio Yerusalemu tena, ikaja ikawa ni Antiokia. Wakati wa uhai wa Mtume Paulo, Antiokia ulikuwa ndio mji mkubwa wa tatu kwa ukubwa kwenye dola yote ya Rumi. Antiokia ulikuwa ni mji wa tatu kwa ukubwa, ukiacha Rumi, mji wa Rumi ulikuwa ni mkubwa kuliko yote. Alafu Alexandria ulikuwa ni mji wa pili kwa ukubwa kwenye dola yote ya Rumi, alafu ikafuatia Antiokia. Antiokia iko juu tu ya Galilaya kwa juu, kutoka Yerusalemu, alafu unakwenda Samaria, alafu Galilaya. Antiokia iko juu, iko juu kabla hujaenda juu zaidi na kupata Tarsus au Tarso. Kwa hiyo Antiokia ndipo ikaja ikawa ni sehemu ya pili baada ya Yerusalemu pale kuwa kitovu cha injili ya Yesu. Mateso yakapiga Yerusalemu, wakatawanyika. Baadaye Antiokia ikawa ndio kitovu cha injili dunia nzima ya kipindi kile. Watumishi wa Mungu wa nguvu wakawa wanaishi pale Antiokia, wanahubiri na wakitokea hapo kwenda maeneo mengine. Na baadaye, baada ya Antiokia, injili ya Yesu ikaenda mpaka Rumi, ikafika Rumi. Kwa hiyo Yerusalemu, Antiokia, Rumi, na baadaye ikaharibikia Rumi. Yerusalemu wakawepo pale, ikapita mateso, wakatawanyika, wakaenda Antiokia, wakapiga kambi Antiokia. Kutokea Antiokia wanakwenda kuhubiri vijiji mbalimbali, wanakuja wanakaa pale, wanakwenda miji mbalimbali, wanakuja pale, wanaenda wanasafiri, wanarudi pale. Ikawa ndio kitovu, ikawa ndio base. Alafu baadaye Paulo akafanya mpango wa kwenda Rumi. Alafu injili ya Yesu ikafika Rumi na wakafungua makanisa kule Rumi, na ikawa ndio kitovu sasa kingine baada ya Antiokia, ikawa Rumi pale Italia ndio ikawa kitovu sasa cha injili ya Yesu ulimwengu wa kipindi hicho. Wakati ikiwa pale sasa, mtakumbuka nikiwa nafundisha nafikiri eschatology, sio eschatology, nilikuwa nafundisha church history, nilikuwa nafundisha historia ya kanisa. Rumi ikiwa ndio kitovu cha imani ya Yesu hii, ndio mazagazaga yale mauchafu kutoka Babeli ambayo yapo kwenye serikali ya Rumi. Kanisa liko Rumi na kuna serikali ya Rumi. Kanisa lilipofungishwa ndoa na serikali au dola ya Rumi, yale mauchawi ya kule Babeli yaliyopo kwenye serikali ya Rumi, waganga wa kienyeji wa Babeli ambao wamekodishwa wanakuja kusaidia serikali ya Rumi. Ilikuwa ni kawaida sana kwa watawala wa serikali za wanadamu kuwa na waganga wao wa kienyeji ikulu, na wanawalipa na kuwalisha. Kina Dario, soma kuhusu Dario, alikuwa nao. Nebukadreza alikuwa nao.
Farao alikuwa nao. Taja tu. Yaani ilikuwa ni kawaida mno kwamba ikulu ya watawala wa serikali za wanadamu kuconsult wachawi na nguvu za giza kwenye mambo yao ya kuendesha serikali. Kwa hiyo serikali ile ovu yenye ibada za kuwasha moto na kuwavusha watoto kwenye moto. Ili ufanye ibada lazima uwashe moto. Mshumaa. Ilikuwa unawasha moto live. Sasa siku hizi unaweka mshumaa, mradi tu moto uwepo. Na mengine mengi ya ushirikina na kila kitu yaliyoko serikalini kwa watawala wa dunia hii. Serikali au dola ya Rumi ilipofunga ndoa au ilipofungamanishwa na kanisa, na kiasi kwamba apatikane mtawala mmoja ambaye huyo huyo ndiye mtawala wa serikali na huyo huyo ndiye mtawala wa dini, kama ilivyo hata leo kwa jirani zetu. Hiyo ndio ikaua ile kanisa la awali, Pure Church of God,